Makali ya Thailand. India sikuwahi kujua kamwe kama labda hufika pia katika hatua hizi, lakini safari hii wamo na watacheza na hao wenyeji hawa, hii milki ya Falme za Kiarabu UAE ambao wao ndio wenyeji, kisha baadaye Syria watapambana na Jordan. Ni ngarambe hizi za kombe lile la bara Asia ambalo tumekuwa tukizungumza kwamba hazipendwi sana wala watu labda hawazifuatilii kwa wingi. Pale kuna Saudi Arabia, kuna Japan jana wamepata ushindi. Turegee tena katika social media ambapo tunazungumza tu kuhusiana na huu mjadala wetu ambao bado unaendelea kutokota kesho kati ya Shabana na Ushuru. Wa uga ni gani ule?
Watakuwa katika uwanja wa Ruaraka.
Ruaraka. Na unajua mambo yao pale.
Ruaraka uwanja wa Tusker, na unajua kwamba ni uzoefu, wapo nyumbani wanavyocheza ikiwa nyumbani, mcheza kwao utuzwa na utunzwa, na mcheza nyumbani ukiangalia hapa ni Ushuru kwa nyumbani. Shabana wametoka sehemu za Kisii, lakini ligi ya Kenya haina nyumbani ugenini. Shabana na mashabiki wengi watawasukuma, ilifaa iwe kamtoe lakini ikaahirishwa. Kwa hivyo ni mechi itakuwa ngumu. Wakenya wajitokeze kwa wingi, mfike uwanjani, mwende mshabikie, muone mpira utakavyopigwa kesho, kwa sababu naangalia hapa kwenye mitandao yetu wengi wanazungumza hapa. Jamaa anasema kwamba Babu Owino anasema kwamba ni pia nafasi kubwa sana ku Shabana kupata ushindi. Jamaa tu Peter yule mrefu, mimi niko nyuma ya Ushuru, napokea salamu na wafuatilia nikitoka sehemu za Juja. Kisha Ngulusumu Bethwel anasema kwamba Ushuru ushindi. Tomkins Baraza anasema kwamba Ushuru utashinda, bila kumsahau hapa jamaa Bob ametaja watu kadhaa, anasema kama kawa Zack Mori, Waliaula, Majay, Engineer Oyer, Dan Ocheng na Tolman wanafuatilia matangazo.
Okay, sawa sawa. Na sasa hivi nafikiri tuangalie pia, hii ni Januari na ni ule wakati bado wa uhamisho, sio?
Naam.
Huyu anakwenda huku, huyu anaimarisha kikosi. Unajua siku zote usingojee mpaka mvua inyeshe ndio kaanza kuangalia zile sehemu ambazo zinavuja. Mapema mapema. Haya, tuangalie vijana hawa hapa. Muona pale Mahrez, lakini tuachane naye. Ramsey, jogoo hili Simba namuita kiwanda pale Arsenali, lakini inasemekana kwamba amekubali hatimaye kwenda Juventus. Na huyu mchezaji ushawishi umetoka kwa Andrea Pirlo.
Naam.
Amesema kwamba Juventus mtu wanahitaji zaidi ni huyu kaka Ramsey.
Na ya wajua walikuwa na matumaini sana walipomnasa Sami Khedira kutoka Real Madrid angesaidia timu, lakini Khedira amekuwa na majeraha, mara leo yupo kesho hayupo. Na Ramsey ukiangalia pia katika historia ya Juventus wanaongoza kusajili wachezaji ambao hawana mkataba na timu nyingine, washa free transfer.
Juve.
Angalia kama Emre Can, yani mkataba ukikamilika na kuchukua. Kwa hivyo kiungo cha kati unaangalia Ramsey na ametia miaka 5, ndio kwamba wanamwamini ni kijana mzuri huyu, atawasaidia.
Okay.
Soka ya Italia kidogo ukiangalia vizuri si soka ya mbio.
Naam.
Wengi wanaocheza ni wazee. Akina Pirlo amezeekea kule. Sasa huyu Ramsey ukimwangalia vizuri akicheza Arsenal hana mbio ile.
Ndio.
Ni mtu ambaye anacheza ni fundi tu.
Mstaarabu.
Naam.
Ni mstaarabu na ni fundi. Kwa hivyo watasaidia sana katika kile kiungo angalau kuimarisha Juventus.
Tupe nyingine basi hapa. Ah, safi kabisa. Herrera huyu ni kiungo wa Manchester United. Ameandaa mazungumzo na United, sijui kama ni mazungumzo ya kukaa ama ya kuenda. Sijui kama ameona kwamba chini ya Ole Gunnar Solskjaer, je, atapata nafasi ya kucheza ama ni wakati wa kufunganya virago?
Bila shaka yote atapata nafasi ya kucheza iwapo atajituma zaidi, lakini ukiangalia mfumo wake na mfumo wa Ole Gunnar kidogo waingiani. Sasa yale mazungumzo kulingana nami yatazungumzia mkataba mpya au kuruhusiwa aondoke katika majira haya.
Ashakubali, amekubali, ashakubali mkataba huu unakamilika mwaka huu.
Shakubali huyo.
Kwa hivyo msimu mwisho msimu huu, kwa hivyo amekubali kwamba ataurefusha labda miaka 5 ama 4 zaidi.
Haya, tupe masapta sapta mengine hapa. Tunaambiwa hapa kuna Dembele huyu, Dembele kuuzwa kwa pauni milioni 9. Ninavyofahamu ni kwamba anapelekwa China.
Uchina, naam. Anakwenda Uchina anakoelekea pia Arnautovic, wanaangalia pia umri anavyocheza. Spurs kiungo cha kati kina watu wengi, anaangalia kumpa nafasi. Kuna kijana sasa wa Eric Dier anapiga ngoma safi. Huyu na Victor Wanyama wataachiliwa kwa sababu nafikiri pia wanatafuta kuimarisha safu ya kati ili kuleta ushindani katika ligi ya EPL.
Haya, nafikiri tusonge mbele kama kuna mwingine katika zile harakati za kumalizia malizia tu. Pia Eriksen bado kuna mjadala.
Naam. Huenda akaondoka, huenda akabaki, bila kusahau Toby Alderweireld anasema kwamba anaenda Manchester United. Na ukiangalia hasa Carrasco anawaniwa na timu tatu, anawaniwa na AC Milan, Arsenal na United, lakini amesema kwamba anatamani sana kucheza na Unai yuko Uchina. Kwa hivyo ni mambo ambayo tutakuwa tunaangalia. Hazard ameambiwa kwamba Is too big for Chelsea. Kwa hivyo huenda tukamwona akienda Real Madrid.
Ndio kauli ya siku hiyo kutoka kwa yule mchezaji aliyekuwa anapiga soka yake kwa Ginas, klabu ya Tottenham Hotspur.
Nani? Spurs.
Anasema sasa hivi yani kama Hazard amekuwa big fish in a small pond katika ile timu ya Chelsea.
So atafute kwingine.
Real vipi?
Real.
Jeff, la kumalizia kabla tujafunga.
Nadhani kwamba Hazard huenda akaelekea Real Madrid ikiwezekana. Vile vile yule mchezaji anaitwa Eric Dier, Eriksen kunradhi, huenda akaelekea kule. Maana ukiangalia wachezaji wengi wametoka, Gareth Bale alitoka Spurs, akaja akatoka Modric. Vile vile huenda akawafuata pale, manake walikoenda walifanya vizuri na wanavyozidi kufanya vizuri pia nitarejea pale pale nitoe mchezaji mwingine kumuongeze hapa kama kiungo angalau kuweza kunipiga jeki.
Haya, lakini unajua kila mmoja anapoendelea kutaka kurekebisha na kuimarisha kikosi, wanasema wale wanaopenda kusema kutoka kule Vietnam ya kwamba unapofanya pupa kutaka kubadilisha jambo, basi lile jambo huendelea kusalia vile vile. Sawa sawa. Haya, naam mtazamaji, leo tunafungia hapo na ujue kwamba tunakujali sana. Kesho sana wakati kama huu uweze kuungana na sisi, kuwa makini na kila jambo unalolifanya, na kumbuka kwamba hapa kwenye Zilizala ndipo kwenye washindi. Naitwa Ahmed Bahaj, asante sana mwenzangu Steve Mukangai na Jeff Mugire, asanteni.